Na mpenzi msikilizaji, natumai kwamba siku yako imekuwa njema. Karibu ni kuandalie taarifa ambazo zimejiri siku hii ya leo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka wa 2020. Mimi ni Brotus Nyansera. Familia aliyekuwa mbunge wa Matungu Justus Murunga sasa inaweza kuanza utaratibu wa mazishi baada ya mahakama kuondoa maagizo la kusimamisha mazishi hayo. Mwili wa Murunga sasa utafanyiwa maziko tarehe 5 mwezi ujao. Awali mahakama ilitoa agizo la kusimamisha maandalizi ya mazishi ya Murunga hadi kusikizwa na kuamuliwa kwa kesi iliyowasilishwa na mwanamke anayedai kuwa mpenzi wa mwenda zake. Wajane wawili wa Murunga Pato kupitia kwa wakili wao Patrick Luta pia walielekea mahakamani kutaka agizo hilo liondolewe. Christabel Murunga na Grace Murunga walihoji kuwa kusimamishwa kwa mazishi ya mume wao kunaendelea kuisababishia familia hiyo masaibu zaidi. Agnes Wangoi aliwasilisha kesi mahakamani akidai kuwa Murunga ndiye baba wa watoto wake wawili na kuomba uchunguzi wa DNA ili kuhakikisha madai yake, ombi ambalo lilikubaliwa. Viongozi wa dunia wamehimiza amani miongoni mwa mataifa wakati wa mkutano wa tatu wa matumaini ulioandaliwa kupitia mtandao. Mkutano huo uliofadhiliwa na Shirikisho la Amani Ulimwenguni UPF ulioandaliwa kwa kumbukumbu ya mwaka wa 70 wa vita vya Korea. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir, ambaye nchi yake imeshuhudia mizozo, amefanya juhudi nyingi za kufufua mashauri ya amani. Alisema viongozi sharti daima waongozwe na matarajio ya watu ambayo watawashinikiza kuafikia maamuzi magumu wakati wa mashauri ya amani. Kiir alisema pasipo amani dunia haiwezi kufaulu kwenye vita dhidi ya umaskini, majanga, athari za mabadiliko ya hali ya hewa na mikasa ya kimaumbile. Na jaribio la aliyekuwa mkuu wa mawasiliano ya kidijitali katika ikulu ya Rais Dennis Itumbi la kutaka kumshtaki waziri wa usalama ndani Fred Matiang'i limegonga mwamba. Hii ni baada ya mahakama kutupilia mbali ombi la mwanablogi huyo aliyenuia kumshtaki waziri Matiang'i kuhusiana na utata wa ardhi ya Ruaraka. Akitoa uamuzi huo, hakimu mkuu Douglas Ogoti amesema ombi la Itumbi halijatimiza kikamilifu matakwa ya kikatiba. Kwa mujibu wa Ogoti, ushahidi uliowasilishwa kutetea ombi hilo haukuafikia kiwango kinachokubalika jinsi ilivyoelezwa kwenye sheria inayohusu ushahidi. Itumbi aliwasilisha ombi katika mahakama ya kupambana na ufisadi akimtaja Matiang'i kwenye kesi anayodai kuwa Wakenya walipa ushuru walipoteza shilingi bilioni 1.5. Anadai kwamba wakati Daktari Matiang'i alipokuwa waziri wa elimu alianzisha mchakato wa kuchukua sehemu ya shamba la Ruaraka kwa manufaa ya taasisi mbili za kiserikali, shule ya msingi ya Drive-In na shule ya sekondari ya Ruaraka. Itumbi anamshutumu Matiang'i kwa kutozingatia ushauri wa ripoti ya upelelezi ambayo ilisema kuwa ardhi ambapo shule hizo mbili zilijengwa ni ya umma. Kwa hivyo kampuni ya Afrizone Export Import Limited na Wellens Limited hazikustahili kufidiwa. Kwenye ombi lake, Itumbi pia amemtaja mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuwa anastahili kujibu kesi kwa kukosa kumfungulia mashtaka Matiang'i. Malkia wa Uingereza Bi Elizabeth wa pili amepiga marufuku maneno fulani ya Kiingereza katika makazi ya kifalme nchini Uingereza. Kwa hivyo watu wa familia yake na wageni hawapaswi kutumia maneno hayo kamwe wanapokuwa katika makazi hayo ya familia ya kifalme huko Uingereza. Kulingana na Malkia, maneno hayo hutumika kwa wingi huko nje na kwa hivyo hayastahili katika ngazi ya kifalme. Neno la kwanza ni lile ambalo watoto hutumia kuashiria baba, yaani daddy. Badala yake anashauri watu wa ukoo wake, hasa wajukuu, watumie neno father. Maneno mengine ya Kiingereza ambayo yamepigwa marufuku ni couch ambalo hutumika kuashiria kiti na badala yake anataka watumie sofa. Living room yaani sebuleni, na kulingana na Malkia chumba hicho ni bora kiitwe sitting room. Courtyard yaani eneo lililoachwa wazi ambalo linaweza kuwa la kupumzika na mara nyingi walimezingirwa na nyumba au ua ambalo sasa ni terrace katika makazi ya kifalme.
Rais wa Marekani Donald Trump ameahidi kuondoka kwenye ikulu ya White House iwapo Joe Biden atathibitishwa kirasmi na jopo la waamuzi kuwa rais mpya. Kufikia sasa rais huyo hajakubali kushindwa kwenye uchunguzi ama uchaguzi wa rais wa tarehe 3 mwezi huu. Trump amewaambia waandishi wa habari kwamba itakuwa vigumu kukubali matokeo ya uchaguzi huo yanayoashiria kwamba alishindwa na mpinzani wake Biden wa chama cha Democratic. Kwa mara nyingine amekariri madai ambayo hayajathibitishwa kuwa kulikuwa na udanganyifu wa kura kwenye uchaguzi huo. Biden alimshinda Trump kwa kura 306 dhidi ya 232 chini ya mfumo wa jopo la waamuzi ambao hutumiwa kumchagua rais wa Marekani. Kura hizo zilizidi 270 ambazo mwaniaji anahitaji ili kutangazwa mshindi wa urais kwa mujibu wa mfumo wa uchaguzi nchini humo. Aidha, Biden alimshinda Trump kwa zaidi ya kura milioni 6 za kawaida. Jopo hilo la waamuzi litakutana mwezi ujao kuidhinisha rasmi matokeo hayo, huku Joe Biden akipangiwa kuapishwa tarehe 20 Januari mwaka ujao. Michezoni, fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika itasakatwa Ijumaa usiku katika uwanja wa Cairo International, ikiwa dabi ya Cairo baina ya mabingwa mara 8 Al Ahly dhidi ya Zamalek kuanzia saa 4 usiku. Timu hizo zitakutana kwa mara ya 9 katika kombe hilo la ligi ya mabingwa, Ahly wakiibuka washindi mara 5 na nyingine 3 kuishia sare, lakini zote zikiwa aidha mechi za makundi au nusu fainali. Itakuwa mara ya kwanza kwa timu hizo kukutana katika fainali ya kombe hilo zikiwania dola za milioni 2.5 na fursa ya kucheza kombe la dunia baina ya vilabu. Katika mechi za nyumbani timu hizo zimepambana mara 215, Ahly maarufu kama Red Devils wakishinda mechi 91 huku Zamalek wajulikanavyo kama White Knight wakisajili ushindi kwenye michuano 50 na kurekodi sare 74. Na kufikia hapo, mpenzi msikilizaji, sina la ziada ila kutamatisha taarifa hizi. Shukran kide kide kwa kuichagua redio ya PFM kukufahamisha hii leo. Umekuwa nami Brotus Nyansera na kutakia usiku mwanana, usiku mtulivu. Kwa heri kwa sasa.